Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Unanitazama ukiwa sehemu gani katika dunia hii? Unapiga kitu mpaka inatoa moshi. Sema utamu, sema raha, sema kukirimisha mtu. Yaani hakuna kitu tamu kama ile yenye unadinya mtoto slow motion, alafu umemweka kidogi. Yaani unaingiza hivi kitu ukichomoa hivi polepole unacheki iko na cream. Ai, huyo mtoto huwa anasikia raha, huwa anasikia fiti, alafu unapitisha mkono unagusa zile nyonyo. Huku unafinya finya zile makalio. Yaani mtoto anaimba tu wimbo, anaimba chorus, anaongezea na main chorus. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii ya Mr. Kuni, hapa mahali ambapo tunapiga kitu mpaka inatoa moshi, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment, it's absolutely free. Yes, comment yako ninaweza nikaigeuza ikakuwa content yangu, au sio? Leo nataka tupige kuni kama tumeketi hapo kwa stool. Mwanadada anaketi kwa stool, alafu mimi ndio mwanaume sasa, huyo ninaingiza kitu. Lakini jambo la kawaida tunafanya usafi, sababu mazee, unajua hii position ni ile ambayo utapanua miguu vizuri sana, nitakuwa ninaona kila kitu. Na unajua wakati unafungua hivi mguu utakuwa umefungua kitu iko open. Sasa hapo ndio itadetermine kama we ni msafi ama we ni mchafu. Kama we ni mchafu, kutakuwa na harufu mbaya, uvundo ambayo itani switch off. Unataka ni switch off ama unataka ni switch on ama unataka ni remain on? Unajua kitu tamu ni ile ambayo nikikuingia hivi una feel ile kuni imekuwa iko hard na inakusugua ile videadly, inakupatia ule utamu, unahisi ile raha ambayo inahitajika. Lakini sasa ikiwa kuna harufu inamaanisha kuwa it's a turn off. Nitakuingia hivi sasa, harufu imenilemea mimi, nakudinya harufu, nakudinya harufu inaanguka nikiwa tu niko hapo ndani. Alafu unaanza kulalamika, mbona huyu msee ananiingia tu poa, ananidinya kidogo, kuni imedrop. Kuna mambo kadhaa ambazo zinaweza sababisha, mojawapo nishakwambia harufu mbaya. Kama ni mimi mazee, harufu itanilemea, kuni inaangukia tu kule, ama nikuchape hiyo shot moja nishindwe kuchapa shot ya pili. Lakini kama kuna usafi, unajua pia harufu yako tamu, ile mvuto, inaitwa mvuto wa harufu wako, ikiwa iko tamu, ikiwa iko na ile raha, basi itanipatia nyege zaidi, itanipatia raha zaidi, ili niweze kuendelea kuchapa kuni. Lakini kama kuna harufu mbaya, basi hapo ndio mahali kuna shida. Hiyo ni switch off ama ni turn off. Ukishafanya usafi, ile mafuzi umenyoa vizuri, kwa sababu pia maybe unaweza kauka, na ikiwa uko na shida ya kukauka, nitafute, niko na vipipi vya utamu, nitakupatia ama ninakuuzia kwa bei nafuu, ndiposa uweze kukua mtight, ukuwe msweet, ukuwe mhot, na ukuwe mwet. Ndio jamaa akikuingia hivi kwa hii position nataka kukuambia ama nataka kukuelezea, hii kitu inakuwa iko tamu ile noma sana. Alafu hii position pia huwa inafanya kuma inakuwa iko tight. Alafu joto linakuwa liko juu kwa sababu unamgusa zile nyonyo, unaziangalia hivi mpaka unachanganyikiwa kwa sababu ya ile raha. Akiwa ameshafanya usafi anaketi pale kwa ile stool. Aha, anaketi pale kwa ile stool, na itakuwa vizuri sana kama hii stool itakuwa iko na mahali pa kukanyaga miguu, ama unamwekea kitu support za miguu zake huku kando kando. Pia itakuwa vizuri sana kama utaweza kumshika huku kwa mgongo, unamshika kwa yani unafanya, wacha tuanze vizuri eh? Anaketi pale kwa stool, alafu ana lean back.
Ana lean back kidogo, anashika mikono yake pale nyuma ya stool, ana lean back, alafu anafungua miguu. Na itakuwa vizuri sana kama hii stool itakuwa iko na mahali pa kukanyaga, ama unamwekea support ya miguu zake, alafu ana move forward. Ndio hii kuma yake. Hii ni edge ya stool, amekalia hapa, ana move forward, ndio hii kuma ikuwa imehanga hapa hivi, hii space ikuwa imebaki hapa kwa kuma yake inahanga hapa. Ikishahanga hapa, ndio ule msee akikuja anaingia akipita nayo hivi, anaingiza, unaelewa? So anaingia hivi akiwa anasikia raha, anaingia hivi akiwa anasikia utamu, na hii inafanya kuma inakuwa iko tight, na wewe mwanadada utasikia ile raha kwa sababu kitu iko tight. So ukitaka kuhisi raha zaidi bila ya kuchoka, wewe mwanamke unapitisha mguu wako una lock nyuma ya kiuno chake. Sasa atakuwa utapata support vizuri wakati unaweka miguu zako kule nyuma yake, alafu unamshika hapa kwa shingo, na huyu mwanaume anakushika huku kwa kiuno chako nyuma, alafu mkono wake mmoja anaanza kutumia kukudaradara. Sababu gani nasema hivi? Atapata support kutoka kwako, sababu huku nyuma umeshika miguu za kiuno chake na umemshika hapa kwa shingo, na mkono mmoja unaweza shika hapa kwa shingo mkono mmoja, na mkono mwingine unashika hapa nyuma, unaelewa? Sababu anapata support yake kutoka kwako. Na wewe mwanaume usikuwe uko na ule uzito, mwanaume uko mwili mzito, alafu unataka kufanya kuweka support yako kwake. Hapana, jaribu kujibalance pia, usiweke uzito wako wote pale, jaribu kujibalance. So hii kitu unainuka nayo juu, unatoka chini ukiinuka nayo juu, unatoka chini ukiinuka nayo juu, na kitu inakuwa iko hard, iko ndani, alafu unamshika vizuri, unaanza kumpump, kiuno kinakuwa kiko tamu, kinafaa kiko flexible. Ai, nikiongea hivi nina feel ni kama niko ndani mazee, hii kitu zinakuanga iko tamu. Hey. So unamshika kiuno, alafu unafanya ni kama unampull forward, unampull forward na wewe una pull forward, mnakuja mnakutana hapo katikati, so inakuwa ni kitu iko tamu. Alafu unaongeza speed, unaongeza speed, unaongeza speed, uki pump, una thrust, una pump, una thrust, alafu unaanza kichwa, kichwa, nusu, nusu, unainua, una full, unaichezea kule ndani na hiyo full, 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 alafu unaichomoa kidogo pole pole, unafikisha nusu, unaanza kunyonya zile matiti zake. So unanyonya zile matiti zake na huku naye unacheza na nusu nusu, unasikia vile ile kuma inakuwa iko tight, anamwaga, anakuwa tight, anamwaga, alafu unaisukuma yote, unanyonya zile nyonyo ukiwa iko ndani full, ndani full, unamwangalia kwa macho, unamnyonya hizo lips, unamkiss ile deep, unacheza na zile nyonyo vizuri, huku unamdara kwa mgongo, kitu inakuwa iko tamu. Alafu unaona anapanua miguu zaidi, anakuambia daddy, I feel good. Nipige vile unataka, ni yako yote. Unasugua hii kitu, unasugua hii kitu, unasugua hii kitu. Hey! Kitu inakuwa iko tamu. Sasa unainuka nayo, unaenda juu, unarudi chini, unaenda juu, unarudi chini, alafu na unafanya kama unataka kumlalia ukisukuma ndani, kama unataka kumlalia, alafu unarudi tena juu, juu, chini, unasukuma ndani, ndani. Kitu najaribu kusema, kuma ndio hii hapa. So hii kuni unaingiza hivi hivi, alafu na hivi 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 hivi, alafu hivi hivi hivi. So unacheza na nusu, kichwa, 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 nusu, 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 then full, full, full. Unarudisha hivi, kichwa, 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 nusu, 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 alafu full, full, alafu amefanya hivi, Afanya hivi, jamaa anasikia raha, mwanadada unasikia raha, mpaka unasikia ile kuma imekuwa tight, dem anamwaga akifuatanisha, anamwaga akifuatanisha. Na ikiwa ni ule dem wa kusquat, ni ule mwenye unaingia hivi na pump na pump na pump, ukisikia amebana kuma zaidi, alafu anafanya ni kama anakata hewa, Chomoa polepole. Ukichomoa hivi polepole unaona ni mkojo unafuata, sio mkojo bali ni kusquat. Inafuata akichomoa, anachomoa alafu unarudisha tena ndani, unasugua, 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 una pull back, unaona anamwaga. Alafu unaichomoa yote, unaanza kusugua sugua kwa ile kinembe, amwage kabisa, amwage. Ai. Ah. Oh. Raha iliyoje mazee, piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Unamshika ile makalio, unafinya finya finya finya, ah, finya finya. Ah. Na wewe mwanaume pia ukimdinya unatoa sauti, hapana kausha tu mdomo hapo ati mm. Toa sauti, akufeel ukimfeel, anakufeel unamfeel. Sasa inakuwa ni nyinyi mnatoa chorus mpaka mwanadada anahisi ule utamu, anamwaga kwa ajili ya ile raha ambayo anahisi. Kwani iko nini? See you in my next video.